Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi pamoja na Wizara ya Nchi, Afisi ya Rais, Fedha na Mipango, kwa pamoja kwa kushirikiana na Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA zimefanya kikao cha majadiliano juu ya namna bora ya ukusanyaji wa kodi ya ardhi katika makao makuu ya Mamlaka ya Mapato Zanzibar. Mara baada ya kukamilika kwa kikao hicho cha majadiliano, Waziri wa Ardhi na Maendeleo ya Makazi alipata nafasi ya kuzungumza juu ya yale ambayo wameyajadili pamoja na maazimio ya kikao hicho cha majadiliano.
Leo tuko hapa ZRA na lengo la kuja hapa hasa kama tunavyojua kwamba mamlaka hii ni wakala wetu wa kukusanya kodi za ardhi. Kodi za ardhi tunatayarisha sisi mikataba, lakini wao ni wakala wa makusanyo yale ya kodi. Kwa hivyo tumeona tukae kwa pamoja tuandae vitu vikae vizuri. Yaani kuna baadhi ya mambo tujadili ili ile kodi ambayo inakodishwa au inalipwa iongezeke zaidi. Tunashukuru sana, nishukuru sana kamishna, tuko pamoja mara nyingi kwa tunakaa tunajadiliana hivi vitu, na kuna changamoto ambazo tumeziona, ingawaje anasema kodi ni nzuri, lakini bado tumeona kuna changamoto tuzitatue ili izidi kuongezeka. Tunaamini kikao hichi kitaleta matunda makubwa na mwelekeo tulipokaa, kwa sababu majadiliano nayaona kwamba tunakwenda vizuri na mwelekeo wake ni kwamba tutakwenda vizuri kama nilivyosema mwanzo, na hatimaye kodi ya ardhi itaongezeka na zile changamoto zote ambazo ziko kwa upande wa wizara kupitia kamisheni ya ardhi tunazichukua na kwenda kuzifanyia kazi kwa pamoja ili zitatuke na baadaye kuweka hali nzuri ya walipa kodi na kodi ile ilipwe kama kawaida.
Kutoka hapa katika ukumbi wa mikutano makao makuu ya Mamlaka ya Mapato Zanzibar Mazizini mjini Unguja, mimi naitwa Yahya Said kutoka kitengo cha habari, uhusiano na huduma kwa walipa kodi ZRA. Tulipe kodi kwa maendeleo ya Zanzibar.
Lipa kodi, tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.